Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa,
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, mama Asha kajitia doa.
Ishi bana. Kwa hiyo
Kwa hiyo na wewe bwana unapenda kuongea kwa hiyo. Asha, unajua nini? Katika siku ambazo nimeenjoy leo nimeenjoy sana. Tena sana. Kujua kama ni mtundu namna hiyo.
Bwana acha kunisikia sikia sana, nipatie changu niondoke.
Wewe hutaki kusikia bwana na wewe vipi?
Bwana sio sana kokote nilipotoka, sijui ndio kwanza.
Sawa. Watu waishi huko.
Hivi wewe, mbona unanionyesha 2000? Kwa mimi tulivyokubaliana, niangalie kwanza juu hadi chini, mpo 2000.
Kwa hiyo unatupa hela.
Kwa nini unanichukuliaje kwanza? Sio unatupa hela babu.
Unajua unavyotafuta? Hebu nisikie. Nakupa hiyo pesa, sio kama ndo tumemalizana, wewe pokea hiyo.
Ila
Baadaye njoo ofisini pale kwa blaza.
kwa tumekubaliana kwa ndio nitakujazia watu ndio nibo tu.
Asha. Nisikilize basi na wewe, hebu acha kupiga piga makelele sasa.
Sio unapiga piga makelele. Kwa mimi ndio kabisa tuliongea kule kote lakini wananigia 2000.
Ishi humo kwanza. Alafu baadaye kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa baadaye nije unizungushe zungushe na kujazia watu one pale.
Kali sare moja tu njoo.
Wasema hivyo hivyo. Kwenda.
Doa doa, maisha yao wametia doa.
Mama Asha wakunikimbia mimi. Ah ah. Haiwezekani. Hivi kwani tunakosa huruma binadamu? Yaani mtu nimejitoa kwa moyo wote, nimeenda kumdhamini 1,100,600. Ah, ushoga kazi jamani. Ah ah. Sasa mimi hela natoa wapi? Yaani ukisikia kuozea jela mimi. Ah, basi mimi basi tena jamani basi.
Wewe hivi unajua ujumbe wako umenishtua, maana unanitumia ujumbe na simu yako upatikani.
Yaani shoga yangu bora umekuja. Shoga yangu alichonifanyia Mama Asha. Hey. Yaani naona kabisa naenda kuozea jela.
Hebu nieleweshe nielewe bana.
Mama Asha. Sitaki kuamini alichonifanyia Mama Asha. Nitakuja nimpige mtu radi ya 200 mimi hapa mjini, afu watu wataniona mbaya. Mama Asha, si unajua mimi nimemdhamini mkopo na hivi ninavyokuambia hayupo. Nyumba nyeupe kaondoka na kila kitu Mama Asha.
Hey, huo msala shogangu na amekuweza.
Sio msala kidogo. Yaani ukisikia kausha damu, mimi hapa ndo nimekaushwa haswa.
Ah. Hey.
Hivi mimi hivi ninavyotambaga mjini mimi napitisha wapi sura yangu hapa mtaani?
Anadaiwa shilingi ngapi?
1,100,600.
Mama. Ha. Hey. Sasa sikia shoga yangu. Kuna wazo mimi niko nalo.
Shoga yangu mimi sitaki wazo, mimi nataka uniazime shilingi 1,000,000 nimpelekee yule afisa mikopo. Mimi kuna issue nitazifanya, si unajua issue zangu mimi za Mission Town, nikipata hela yangu tu mimi nakurudishia.
Hebu acha basi kupaniki hivyo. Hapa inabidi uonane na afisa mikopo.
Wewe bwana wewe. Afisa mikopo mwenyewe alivyokauzu mimi na yeye hata salamu ni mtihani. Alafu na mimi naenda kuona na sina hata shilingi 100.
Tatizo una amaki, afisa mikopo anakuelewa wewe siku nyingi sana, anakupenda.
Kwa hiyo ndo alivyokuambia hivyo ananipenda mimi.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe vipi na wewe unashangaa shangaa mjini hapa?
Mpaka wazo lako napenda kulielewa hivi.
Wewe nenda kamalize shui shui shwa shwa.
Kwa mambo ya kitanga nini fresh tunamalizana.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tumemaliza. Kama unielewi basi.
Kwa shoga yangu hapa sasa hivi mimi nikitoka nataka moja kwa moja ninyoke kwa afisa mkopo tukamalize mambo ya deni nini.
Yaani mapema, rekebisha mambo, kila kitu kiende sawa. Uko kasa mtoto wa mjini nini wewe?
Sasa hapo sasa ndo nimekuelewa.
Mama Asha kakimbia mikopo mtaani, amejitia doa. Kamuacha mwanaye mtaani, amekuwa malaya, ana danga danga, hakuna asiyemjua. Hawajali wala wafikiri, Jonibo chochote kwake naliwe. Wanagombana hivi kwa nini? Wanajitia doa hadharani. Eti kisa wivu tu wa mapenzi, muhuni kafa kaoza kwa Asha mdangaji. Eti kisa wivu.
Mwana sio kaenda wapi?
Unajua funguo hamna. Mungu wangu. Vitu sasa hivi nimeenda wapi? Jamani mama. Damina! Damina!
Nini Asha, tunatia pressure asubuhi asubuhi nini?
Damina mama kaenda wapi? Mlango umefungwa, ndani hamna vitu, mama kaenda wapi?
Eh? Mimi nikajua labda na shoga yangu unajua mama yako aliko, maana jana usiku limekuja gari hapa limesamba kila kitu, mama yako namuona anaingia anatoka. Naingia nikamuita shoga yangu kulikoni tuagane unakwenda ni wapi? Akanijibu bwana ni tangu huko mkoani. Nikajua tena pia kwa mkoa na shanga kukuona hapa vipi?
Jamani mimi mama hajaniaga chochote. Sijui chochote. Hata mimi kaondoka jamani kaendeshana na nani?
Oh Mungu. Ina maana kumbe mwenyewe pia hujui mama yako aliko.
Sijui chochote, Damina sijui chochote.
Ila kwa jinsi ninavyosikia uko mtaani, lakini kama mama yako kakimbia nini madeni ya kausha damu.
Jamani mama kwa madeni jamani. Sasa mimi ndo kaniachana nani sasa huku mimi sina ndugu, sina kaka, sina yani nipo.
Kwa itakuwaje mdogo wangu?
Mimi sasa hapo ndo narudi nyumbani tangia siku sipo ndo narudi hapa.
Ah, na umetoka wapi? Na mbona kudanga kumezidi.
Nilikuwa huko.
Ulimwaga nini?
Sema nakuja jamani.
Hawajali wala wafikiri, Jonibo chochote kwake naliwe. Wanagombana hivi kwa nini? Wanajitia doa hadharani. Eti kisa wivu tu wa mapenzi, muuni kafa kaoza kwa Asha mdangaji. Eti kisa wivu tu wa mapenzi, muuni kafa kaoza kwa Asha.
Sasa niambie brother, humu hamna hata movie mpya za wiki hii.
Sasa wewe movie sasa nakwambia kila siku ufuate afu utaki kwenda kufuata. Kisa nini?
Yule jamaa mimi kanibania tu.
Sio wakubania, yani utabidi uende. Ile movie ni lazima tuipate kwa sababu wateja wanauzia sana. Sawa. Alafu kingine unajua nini? Hapa inabidi tujadili tuone jinsi gani tunaboresha ofisi yetu zaidi na zaidi. Kwa sababu usimuona hapa kanisa akiwa engo zisionekane hizi.
Sasa hapo nilikuwa naitafuta hii nafasi tukae tuzungumze. Umeona kama hapo?
Niambie.
Yaani sio hivi tu. Hata vile redio tunaweka.
Yani mtu akija humu kwamba asiondoke bure. Akosa movie la kitu kingine atachukua.
Kwanza na movie haya yanaleta uchafu. Inabidi tunayatoa yote, tunatafuta ule mbango mkubwa ule. Tunaubandika, ina maana movie tofauti tofauti za nje, za kibongo.
Wewe ngoja, mimi kuna mshikaji wangu yupo Dubai, yuko nimemwagizia nani vitu fulani vile, unajua vitu fulani vinakaa kwenye simu. Flight mode zile
Hii uliweka wewe?
Ah, mna hiyo. Mimi ni hapo chini, faili la chini hilo.
Ah.
Faili la chini. Bwana, si ushakula vitu nini wewe?
Hapo unaona. Na unaifuatilia sana alafu hiyo hapa hiyo.
Oh, chelewe, chelewe ndugu yangu hilo. Hilo hilo. Ingia hapo.
Mambo zenu.
Poa madam, karibu.
Asante. Ndio na kuomba.
Oh, chumba wewe.
Bwana wewe njoo.
Umekuja.
Kuomba vipi?
Poa mambo.
Sawa.
Asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfunza.
Niachie bwana.
Sasa vipi mchumba, mbona umekuja?
Wewe unajua kuchonileta au kitu gani? Nataka hela yangu mwenzako.
Tatizo unakuja unavimba vimba midomo.
Sio unavimba vimba bwana, nataka hela yangu umenisikia wewe, nitakujazia watu hapa wewe niache usishike hivyo.
Hebu tu Asha, hebu hata brother yenyewe, unajua hadi bro mpaka asikie sasa.
Hapo uliniambia mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe ndio unataka. Kule ulishindwa kunigia hela yangu, kaniambia nije kazini kwa kaka yako, nataka hela yangu.
Alafu yani nimekwambia lisali ngoja basi kwanza.
Na mwito kaka yako ambaye hutaki asikie ujue wewe.
Wewe si nimekwambia lisali moja bana Asha, si nimekwambia lisali moja.
Lisali moja kwani hujafika?
Hata dakika 45 hazijaisha.
Ah, namuita kaka yako. Niache. Omba. Sio kaka yangu. Kaka hutaki asikie. Atasikia. Wewe unaona unijui vizuri.
Asha vipi? Wewe mambo.
Wewe samani. Sila kapombe. Unaona huyu ndugu yako? Mimi namdai. Namdai. Wewe bwana nyamaza.
Ngoja.
Nitakujazia watu hapa. Tena nyamaza, umenisikia wewe? Ndugu yako namdai 10. Ananiambia nije hapo ofisini kwake, sio kwa kaka, sio kwa nani? Katika hela yangu. Wewe kwa hela kwa kaka ongea yangu mimi naondoka. Pata na harakati zangu. Hela utampa kaka yako. Niangalie msitolee mama.
Shika hiyo. Unaweza
Mwanaume mzima lina hata hela.
Asha, 10,000.
No. Askari kwa shilingi ngapi? Dume zima lina hata hela. Tena ukiona sababu simtafuti.
dada, si unaweza ukaenda?
10,000.
Wewe una biashara gani na udemu?
Wewe umeniboa bana. Hapo unampaje hela bila kunielekeza bro?
Hujanijibu, una biashara gani na udemu?
Na kwa nini umempa sasa? Mimi sina biashara naye.
Watu jazie nzi ofisini hapa.
Wewe unajuaje kama ndio atakuja?
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Umekuwa Mimi kile siku hizi. Poa. Unajua.
Si alitaka mwenyewe mwacha yaone. Doa doa.
Mbona uongei tangu nimefika umeniita hapa nimekaa naona uko kimya tu. Shida nini?
Sijui hata nianzie wapi.
Kuanzia wapi vipi sasa? Mbona nisikuelewe?
Mimi bana nimekuita hapa. Kuna tatizo limetokea la ghafla. Tatizo kuhusu Mama Asha.
Mama Asha amefanyaje? Amefariki?
Yaani bora hata angekuwa amefariki, tungejua moja.
Kumbe ni nini sasa?
Mama Asha ametoroka ghafla. Yaani hivi ninavyokuambia tumezunguka leo karibia siku ya tatu. Mama Asha mtaa mzima haonekani na nyumbani kwake tumeenda hakuna hata kijiko ndani ya nyumba. Na fika unajua kabisa mimi ndio nilomdhamini Mama Asha. Sijui hata yaani sijui nafanyaje.
Mara. Hivi uko serious kabisa unachokizungumza?
Sasa mimi toka lini nimekuita nyumbani kwangu? Hata kama ni mambo ya mkopo sina kufuata huko kudhamini watu. Yaani nimekuita hapa kwa sababu ni kitu ambaye ni tuongee wawili. Uone unanisaidiaje.
Ah, ise. Unaona ufikie mimi nitakusaidiaje mama? Kwa sababu taratibu zote za mikopo unazijua. Unapokuwa umechukua mkopo wewe kama mdhamini, anapotoroka anayedaiwa manake mdhamini ndo anabeba deni lake. Sasa unafikiri mimi nakusaidiaje? Na unaelewa fika kwamba mimi ni meneja tu pale. Ni msimamizi tu wa mikopo lakini sio mwenye kampuni yangu. Sasa unafikiri mimi nakusaidiaje?
Cha kunisaidia unacho.
Mara, nakusaidiaje sasa?
Basi ndo afisa pale.
Kwa hiyo kama afisa unategemea naweza nikamshawishi mwenye kampuni yake kwa sababu mimi ni afisa akafuta deni? Au unategemea mimi nafanya nini?
Kumshawishi tu. Sasa sikiliza. Kwani mimi na wewe tunashindwa kumalizana tu ukanisaidia kulipa lile deni? Au
Mara. Lakini hayo mambo nataka kuyaanzisha saa hizi, si nilisha kuzungumzaga na wewe afu ukakataa kabisa. Haukuonyesha ushirikiano wote juu ya swala hilo.
mimi sikukukatalia kwa ubaki. Kipindi kile nilikuwa na matatizo, yaani nilikuwa siko sawa kiakili nini. Ndio maana nikawa niko vile, lakini mbona mimi nilikuwa tu nakuelewa, sema mambo ndio yalikuwa mengi. Nisikilize basi. Mimi hapa naomba nisikilize, unisaidie.
Mara. Wewe unataka mimi nifanye nini?
Nisaidie.
Hebu angalia basi. Usifikie huko unakotaka kuelekea sasa hivi.
Bwana, hatufiki huko.
Eh?
Hatufiki huko.
Wapi sasa unakotaka? Yaani nini unachokifanya Maimara?
Wewe nisikilize mimi, si ndo naongea na wewe. Njoo basi.
Maimara.
Njoo bwana.
Hebu tulia basi kwanza.
Njoo basi, naomba bwana njoo, acha mambo.
Sasa unataka kufanya nini Maimara lakini? Eh?
Bwana njoo basi.
Unataka kufanya nini sasa? Maimara.
Mama Asha kakimbia mikopo mtaani, amejitia doa, kamuacha mwanaye mtaani, amekuwa malaya, anadanga danga, hakuna asiyemjua.
Damina, mimi nilikuwa naomba nikae hapa kwako siku mbili hizi. Maana nilipotoka huko nimeenda kumuulizia mama, naye ananiambia ajue alipoenda, kwa naomba unisaidie dada yangu.
Sasa wewe jamani, mimi nimeshakuelekeza hapa kila kitu. Alafu eti umeendeza kumueleza mama yako. Kuna maana mama yako ije mtoe gari hapa kumpeleka kule. Sasa nisikilize kitu kimoja. Wewe mimi kukuhifadhi hapa haitowezekana kwa sababu wewe una mambo mengi sana. Umeelewa? Na wewe hujatulia. Yaani unajifanya wewe ni mtoto wa mjini sana, yani kila mtu wewe ni wa kutoka naye, ni wa kutoka naye. Kwa hiyo mimi siwezi kukuweka hapa. Umeelewa?
Damina, mimi nakuahidi acha Mungu najirekebisha. Na yaani nakuahidi najirekebisha mimi. Nitatulia kweli.
Asha.
Kweli Damina, mimi sikudanganya, natulia.
Sawa.
Unachotaka mimi nitakifanya dada yangu.
Sawa, haina shida, ila kwa sharti moja. Unapokuja kukaa hapa, sitaki ujeuri wako kama uko unamfanyia mama yako.
Sawa. Sawa dada.
Sitaki ubishi wako wa kusema sijui umese mwanaume ufanye hivi. Sihitaji masuala ya kuingiza ingiza mwanaume na kwambia kama tupe zetu gesti. Mwanangu, hii sio gesti, hii ni nyumba ya mtu. Umeelewa? Nitakupa sawa, utakaa ndani ya wiki hizi mbili, nitakuhifadhi. Ila wiki mbili zikiisha, mamangu naomba tu tafute sehemu nyingine ukakae, kwa sababu mwenyewe pia hapa ndio kuna goma langu linaingia. Kwa hiyo sasa napata mimi nafasi na mimi Mimi nionekane. Sasa bado tunapishana pishana, mwenda usije kanibia mume wangu kule. Kwa hiyo ndio hivyo. Wiki 2 nakupa, huo ushajiandaa tayari upate kuondoka. Karibu.
Sawa Damina, asante. Mungu akubariki.
Sema hivyo Mungu nani, Mungu akubariki. Akubariki na wewe pia utafute, lakini bado umezidi kudangadanga ovyo.
Damina najirekebisha.
Unaenda kulala kwa mwanaume usiku mzima. Hajakupa hata chochote. Basi nenda kakae kule kule.
Doa doa, maisha yao wametia doa,